Mzee mmoja mwenye umri wa miaka 71 amewashangaza wengi baada ya kukiri kwamba hajawahi onana uso kwa uso na mtu yoyote mwenye jinsia ya kike. Kwa jina anaitwa Nzamwita kutokea Rwanda. Alisema kwamba alianza kujifungia ndani ya nyumba akiwa na umri wa miaka 16 na tangu hapo mpaka sasa akiwa na umri wa miaka 77 hajawahi kukutana na mwanamke yoyote mpaka hii leo. Kwa mujibu wa simulizi hiyo kama ilivyosimuliwa na Afrimax English, chombo kimoja cha habari, Nzamwita amejifungia ndani ya nyumba kwa miaka 55 mpaka sasa. Alijifungia ndani ya nyumba kwa muda huo wote kwa sababu hakutaka kukutana wala kufanya mazungumzo na mwanamke yoyote. Sababu ambayo hunifanya nijifungie ndani na kuweka ua kuzunguka nyumba yake ni kwa sababu nataka kuhakikisha kwamba hakuna wanawake wanaoweza kunikaribia. Sitaki wanawake karibu na mimi kwa sababu wanaifanya nahisi uoga sana. Mzee huyo aliweza kusema hivyo. Majirani walisema kwamba tangu utotoni wameishi kumwona akiwa ndani ya boma lake, na pindi anapomwona mwanamke anajaribu kuingia katika boma lake hukimbia ndani ya nyumba na kujifungia. Kisayansi, hali kama hii kwa mujibu wa kliniki ya Cleveland huletwa na hali inayojulikana kwa kimombo kama gynophobia. Hali kama hii inaweza kutokana na matukio mbalimbali yakiwemo matukio ya awali utotoni ama ushawishi wa kitamaduni. Majirani wa kike walisema kuwa wengi ndio wamekuwa wakimpa msaada japo huwa hapendi mwanamke kumkaribia. Walisema kuwa mara nyingi humrushia vifurushi vya chakula kwenda ndani ya boma lake pasi na kumkaribia, kwani kila wanapojaribu kumkaribia hutoroka na kuingia ndani. Huwa tunaruhusu au tunarusha vyakula kupitia juu ya ua la boma lake. Huwa hataki kumkaribia, lakini huwa anachukua kile ambacho tunamrushia kutoka mbali. Mmoja wa wanawake aliweza kusema hivyo. Cha ajabu ni kwamba mwanaume huyo hufanya kila mtu wa kawaida anaweza fanya ndani ya nyumba yake, ikiwemo bafu, choo na kila kitu pamoja na malazi. Hii ni Bongopods. Hakika hili nalo ni la kushangaza sana.